Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Katika mambo ya msingi kuyajua ni adabu za kuchinja. Kuchinja ni ibada kama tulivyotangulia, ziko adabu zake. Miongoni mwa adabu za kuchinja ni kumchukua mnyama unayekwenda kumchinja taratibu. Kwa bahati mbaya utaona baadhi ya watu, kwa kuwa huyu ni mnyama basi kafungwa kamba, anakokotwa mpaka unaona ulimi umemtoka kana kwamba anamnyonga, kwa sababu tu anakwenda kumchinja. Ndugu zangu, hii ni ibada. Wanyama hawa Allah ametupa ni neema, ndio kama tulivyotangulia katika aya zilizotangulia, wayadhkuru smallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Allah ametupa riziki wanyama hawa akatuhalalishia tuwachinje, kwa hiyo lazima tuchunge adabu. Katika adabu, mchukue taratibu huyu mnyama wakati unapokwenda kumchinja, lakini vile vile wakati unapokwenda kumchinja hakikisha kisu chako umekinoa vizuri. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika mafundisho yake anasema, inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay, hakika Allah Mola wetu ameandika ihsan, ameamrisha kufanya vizuri, ameamrisha uwema katika kila kitu. Fa idha qataltum fa ahsinu alqitla, basi kama mnaua uweni vizuri. Wa idha dhabahtum, na pindi mkichinja, fa ahsinu dhibha, chinjeni vizuri. Waliyuhidda ahadukum shafrata, anoe vizuri mmoja wenu kisu chake. Waliyurih dhabihatahu, na akichinja akistareshe kichinjwa chake. Tazama ndugu yangu katika iman, uzuri wa Uislamu, kheri na neema ya Uislamu, huruma katika Uislamu mpaka kwa wanyama. Haya ni maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo pia katika adabu ambazo yatakiwa mtu azijue, pale unapokwenda kumchinja mnyama, usimchinje akiwa wima, mlaze vizuri, umweke vizuri, umchinje katika utaratibu wa kisheria. Yako baadhi ya mambo tunayaona kwenye mitandao ya kijamii, watu wanachinja wanyama, mnyama kasimama alafu anakatwa kwa upande wa nyuma, anakatwa mnyama amesimama. Jambo hili ni haram, sio katika adabu za Uislamu. Ndugu yangu, pale unapochinja zingatia hilo vile vile. Katika adabu pia za kuchinja, pale unapomlaza mnyama wako unataja jina la Allah, unasema bismillah, unataja jina la Allah, na ni sunna kupiga takbira, unasema Allahu Akbar. Kwa hiyo bismillahi Allahu Akbar, kisha unasema Allahumma hadha minka walak, e Mola wangu, kichinjwa hiki kinatokana na wewe na ninakichinja kwa ajili yako. Allahumma taqabbal minni, e Mola wangu nitakabalie ibada yangu hii. Lakini katika mambo vile vile yanahusiana na hukumu za kuchinja, usiuze nyama katika kichinjwa ulichokichinja kama udhiya, usiuze nyama. Lakini vile vile nyama zile inatakiwa uzitoe kama hadia, utoe sadaka na wewe ule katika kichinjwa hicho. Hiyo ni sunna ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na la mwisho pia, la mwisho vile vile ambalo pengine ulifahamu katika ibada ya kuchinja kwamba kuchinja ni ibada, yatakiwa nia. Ndio Mtume alayhi salatu wasalam katika mafundisho yake anasema, innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa, hakika si vinginevyo matendo yanafungamana na nia na mtu analipwa kulingana na kile alichokinuia. Kwa hiyo wakati unapokwenda kuchinja ujue unakwenda kwenye ibada, na kwa sababu hiyo ukusudie kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na la mwisho, mnyama huyu utakayemchinja, ako baadhi ya watu anakubaliana na mchinjaji au na wachunaji kwamba wewe fanya kazi, malipo yako itakuwa ni ngozi au nitakupa na nyama. Jambo hili ni makosa, usifanye hivyo. Kama unamlipa mchinjaji, maana kwamba huwezi kuchinja wewe, isiwe ni malipo yanayotokana na huyu mnyama. Mara nyingi watu wanauliza, sasa ngozi tunaziweka wapi? Mpe mtu sadaka, kama unahisi atanufaika nayo mpatie, lakini kuikusanya kwa lengo la kuiuza katika kichinjwa cha udhiya, mchinjaji asinufaike na chochote kuchukua thamani ya ngozi au thamani ya kitu kingine chochote. Haya ni baadhi ya mambo ambayo nimependa uyajue kuhusiana na ibada ya udhiya. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe tuweze kuitekeleza ibada hii kwa makusudio yale yale aliyoyakusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na vile vile atuwekee katika mizani ya mema yetu thawabu za ibada hii adhim. Hadha wallahu a'lam Wa sallallahu wasallama ala nabina Muhammad wa jazakumullahu khairan.